Zimetimia saa 7 mchana majirani ya Afrika Mashariki. Huu ni Upeo wa Radio Maisha, na miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia mchana huu ni kwamba shirika la Transparency International latilia shaka kujitolea kwa serikali kukabili ufisadi. Serikali yafunga shule moja Laikipia baada ya kubainisha kwamba wanafunzi wanatumia hema kama darasa. Vilevile tuna uchambuzi, maoni, habari za michezo na za kimataifa kutoka DW. Karibu, jina langu ni Mike Nyagwoka. Shirika la Transparency International limeelezea wasiwasi kuhusu vita dhidi ya ufisadi, kadhalika kutilia shaka kujitolea kwa serikali kutimiza kipengele cha maadili katika katiba kufuatia kuhojiwa kwa aliyekuwa meneja mkurugenzi wa Kenya Power ili kuchukua wadhifa mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara SRC. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, shirika hilo limelalamika kwamba licha kuwa Chumo hajapatikana na kosa, kuchujwa kwake na bunge anapoendelea kuchunguzwa kunalemaza matumaini kwamba serikali imejitolea kutimiza matakwa ya katiba, kadhalika kulinda hadhi ya nyadhifa kuu serikalini, ikizingatiwa kwamba kuna uwezekano ataidhinishwa anapoendelea kuchunguzwa. Kadhalika, shirika hilo sasa limezilaumu taasisi ambazo zimejukumiwa kuwachunguza wanaoteuliwa likiwemo shirika la ujasusi NIS. Wakati huo huo, Chumo ameshauriwa kuchukua uamuzi wa binafsi na kujiondoa ili kuilinda hadhi yake na kuonyesha mfano kwa wengine wanaojipata katika hali sawa na hiyo. Chumo aliteuliwa na rais kujaza wadhifa wa mwenyekiti SRC mwezi uliopita kabla ya kutiwa mbaroni wiki chache baadaye akihusishwa na matumizi mabaya ya mamlaka alipokuwa akihudumu katika kampuni hiyo ya Kenya Power. Alipohojiwa jana, Chumo alisisitiza kwamba hana hatia na kutetea mali yake ya shilingi zaidi ya milioni 200 kuwa mapato ya mshahara, kulima na biashara. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekashifu namna ambavyo mamlaka ya barabara za mijini KURA inavyoendesha ubomoaji wa makazi kwenye eneo la Kibra, wakidai kwamba wamekiuka haki za binadamu. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR badala yake imetaka shughuli hiyo ya ubomoaji na uhamishaji kusitishwa mara moja hadi wakati mikakati iliyowekwa awali itakapofuatwa. Tume hiyo inasema kwamba KURA imefeli kutekeleza maafikiano yaliyowekwa baina ya Tume ya Ardhi ya Kitaifa NLC, wakazi na mashirika ya kijamii. Mwenyekiti wa KNCHR vilevile amekashifu namna notisi ya wakazi kwamba ilivyowasilishwa, akidai kwamba ilichapishwa katika ukurasa wao wa Twitter, suala ambalo halikuwafikia wakazi wengi kwa wakati. Kauli sawa na hiyo imetolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International iliyodai kuwa ubomoaji huo ulikuwa ni kinyume na sheria. Mwalimu mmoja wa shule ya msingi ya Toi eneo la Kibera anazuiliwa na polisi kwa madai kwamba alikuwa akiwalita watoto watano wenye umri kati ya miaka 9 na 12 wa shule hii moja katika eneo hilo, katika shule hiyo ya msingi ya Toi, kitendo ambacho amekuwa akifanya kwa muda wa miaka 2. Mwalimu huyo anayefunza somo la hisabati anadaiwa kufanya kitendo hicho wakati wa masomo ya ziada. Hassan Ibrahim ambaye ni mwanaharakati na pia mzazi katika shule hiyo ameeleza jinsi mwanafunzi mmoja alivyolawitiwa siku ya Jumamosi na akapata majeraha mabaya, hali iliyolazimu mtoto huyo kupelekwa katika hospitali ya Nairobi Women ambapo daktari alithibitisha kuwa mwanafunzi huyo alikuwa amefanyiwa kitendo hicho. Mwalimu mkuu wa shule hiyo anashutumiwa kwa kutochukua hatua licha ya kuarifiwa. Juhudi za kuzungumza na mwalimu huyo mkuu ziliambulia patupu baada ya kukataa kuhojiwa na wanahabari. Aidha, wasimamizi wa tume ya huduma za walimu TSC wamefika shuleni humo kufanya uchunguzi wa kina. Waziri wa Nyumba na Mipango James Macharia amefafanua kuwa agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kusitisha kwa muda uzinduzi wa miradi mipya ya maendeleo haitaathiri miradi iliyoendelea ama iliyoanza kutekelezwa mapema, hasa katika sekta ya barabara. Akihojiwa na runinga moja nchini, Macharia amesema miradi ya ukarabati na ujenzi wa barabara nchini haitasitishwa ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa ya miradi hiyo ilianzishwa mwaka 2013 baada ya rais kuahidi kuboreshwa kwa zaidi ya kilomita 10,000 za barabara kwenye maeneo mbalimbali nchini chini ya utawala wake. Kufikia sasa serikali imejenga takribani kilomita 8,500 kwa mujibu wa Waziri Macharia ambaye amesisitiza kwamba agizo la rais lilifasiriwa visivyo. Maelfu ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaendelea kupendekeza kuteuliwa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Wanaoshinikiza uteuzi huo wanasema kwamba Raila anastahili tuzo hiyo kutokana na juhudi zake katika kudumishwa kwa amani nchini Kenya na Sudan Kusini pamoja na kujitolea katika kutetea haki za kibinadamu. Kumekuwa kila mwaka wasomi, maprofesa, wanasayansi na waliowahi kushinda tuzo hiyo huwasilisha majina ya waliowateua kutoa tuzo hiyo. Imebainika kuwa tayari wapo wanaoeneza kwenye mitandao ya kijamii waraka wa kuwashawishi watumizi wengine kutia saini waraka wa kumuidhinisha Raila kuteuliwa. Kufikia jana jioni, watu 1637 walikuwa wamefanya hivyo. Jopo la majaji watakaosikiliza rufaa iliyowasilishwa katika Mahakama Kuu ikipendekeza bandari ya Mombasa kusimamiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa linatarajiwa kubuniwa muda wote kuanzia sasa. Jaji Mkuu David Maraga Anatarajiwa kubuni jopo hilo baada ya Jaji Eric Ogola kumtaka Maraga kuingilia kati swala hilo ambalo amelitaja kuwa zito na linalowahusu wananchi. Kumbuka kuwa bandari hiyo imewajiri watu 7,000 na mwaka uliopita serikali ya kitaifa ilikusanya kima cha shilingi bilioni 38 kutokana na biashara zinazoendeshwa bandarini humo na mataifa ya Afrika Mashariki pamoja na mengine ya ughaibuni. Wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanasema kuwa kesi hiyo itakuwa ya umuhimu mkubwa katika kubainisha uhusiano kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti, hususan kuhusu rasilimali zinazopatikana katika kaunti mbalimbali nchini. Serikali imelazimika kuifunga shule ya msingi ya Gatirima eneo la Laikipia Magharibi kutokana na mazingira duni. Hali hiyo imeulazimu usimamizi wa shule hiyo kukodi mahema ya wanafunzi wa darasa la 7 na la 8 ili kusomea. Mahema hayo ambayo ni ya kanisa moja eneo hilo yanakodishwa kwa shilingi 1,000 kila siku. Hata hivyo, wale wa darasa la kwanza hadi sita wamelazimika kusalia nyumbani kwa wazazi wao wakiendelea na harakati za kuwatafutia mahala pa kuendeleza masomo yao. Wiki iliyopita maafisa wa afya wa kaunti ndogo ya Nyahururu waliagiza kufungwa kwa shule hiyo baada ya vyoo kubainika kuwa katika hali mbaya, hivyo kuhatarisha afya za wanafunzi. Kwenye wavuti www.radiomaisha.co.ke na kuaga kwa sasa, jina langu ni Mike Nyagwoka.
Tuko mbele pamoja.